Vijana wakaenda kuchimba hiyo mara, wote wakasanywa wakapelekwa polisi. Praise the name of the Lord. Sababu mwenye alitupea mara alikuwa amepeana yasiyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kama ameuzia watu wawili. Praise the name of the Lord. Lakini nashukuru Mungu hata wakati walikuwa huko, hiyo mara ilikuwa inabebwa inakuja kufanya kazi ya Mungu. That is the battle that we fought. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. There's a time God blessed us with window panes.
Kuna wakati Mungu alitubariki na vioo.
And these window panes, they came very fast.
Vioo vilikuja kwa kasi.
That very week when the window panes were coming,
Hilo juma tulipopokea vioo, tulikuwa tunaviwekea kwa madirisha.
and we were fixing these window panes, some window panes got lost in Chwele here.
Vioo vikapotelea mjini Chwele.
And they suspected we must be. A church can't put window panes within 2 days.
Tukaona ni kama, tukasema labda tumeiba.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I was in the police again.
Nikaenda tena kwa polisi.
But God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
The rest is history.
Hiyo tu ni historia.
If he has fought the battles for the church, then be sure your battles, he will fight for you.
Kama amepigana vita vya kanisa, kuwa na uhakika vita vyako atakupigania.
He will fight for you. And you are in the right place.
Uko mahali sawa.
We are privileged to have our parents here, and we love them so much.
Tumetunukiwa kuwa na wazazi wetu hapa. Tunawapenda sana.
We've copied so many things from them.
Tumeiga vitu vingi kutoka kwao.
But then we are almost getting a duplicate of them.
Tunakuwa ni kama tuko kama wao.
And we pray as we grow up, as we age, we pray that we gracefully age like them.
Tunapokuwa wazee, tunaomba tukue wazee kama wao.
We gracefully obey the Lord like them.
Tukaweze kutii Mungu kama wao.
And we hear the voice of God as they hear,
Tusikie sauti ya Mungu jinsi wanaisikia, ili wakaweze kujivunia
so that they can be proud that the work that God laid over their shoulders in Elgon Presbytery, God is faithful to take it to accomplishment.
kazi ambayo Mungu aliweka kwa mabega yao katika jimbo la Elgon. Mungu ni mwaminifu kuipeleka kwa kumalizia.
Let's rise on our feet.
Tuinuke kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu.
Rise on our feet. I know we have a lot of expectations, but the Lord will minister to us.
Najua tuna matarajio mengi. Mungu atatuhudumia.
Even as I welcome the day to come, I want us to raise our hands.
Ninapoalika Baba aje, nataka tuinue mikono yetu.
Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, Bwana wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa,
Hakuna mwingine
Bwana wa kulinganishwa na wewe Mungu, na tupandisha utukufu hadi utukufu. Mungu wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa,
Baba wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu,
wa kupewa sifa, sifa utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, Bwana wastahili heshima zote.
wa kupewa na
Baba, ni asante, asante kwa zaka na sadaka tunazipokea kwa shukurani. Asante kwa wema wako, asante kwa kuleta baba na mama walinzi wa hii huduma, e Bwana, na waanzilishi wa kazi ya Elgon Presbytery. Tunakutawaza mahali hapa, e Mfalme, hata baba anapochukua ushukani, e Bwana, tunaomba neno ambalo umeweka ndani mwake likaweze kutufikia jinsi ulivyopanga.
Roho wa Mungu tawala katika hii ibada. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Asante, tuketi. Bwana asifiwe. Wakati tumekuwa tunapiga kona tunaingia hapa, nikasikia uwepo mzito sana. Yesu yuko hapa. Amen. Yesu yuko hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa nafasi hii Mungu ametupa tuweze kuwa washirika katika ibada hii. Sijajua siku hii ilikuwa namna gani. Tulipanga tuje hapa na mchungaji. Mchungaji mwingine kutoka Eldoret akasema twende kwa kanisa yao, lazima wakifunga mwaka tuweze kushiriki ibada. Haya, mchungaji mwingine akasema nilimwombea, amepata shamba, wamenunua. Mchungaji tulikuwa naye kanisa pamoja, kanisa la Kristo Kimilili likianza, akasema lazima. Nikamwambia siwezi kuja maana mimi niko naenda kanisa letu la Chwele. Sema basi uje tu kanyage tu hapo ati hivi. Watu wa Mungu. So tunashukuru tumefika hapa na tunawapenda sana. Amen. Na mchungaji, nafurahi. Wakati nilikuwa hapa hakukuwa kuna ng'ara hivi. Yeah? Na kama mkono yako imefanya kazi hapa, Mungu akung'arishe huko nyumbani. Boma lako, watoto wako, Mungu ang'arishe kabisa. Amen. This is very good. Nyumba ya Mungu ikiwa nzuri ni utukufu kwa Mungu. Amen. Nyumba ya Mungu ikiwa nzuri, mtaona tu mambo ikianza kufanyika kule nyumbani. Otherwise, wacha mama akuje na Sister Catherine kuja. Mungu awabariki sana. Ninafurahi nikiona watu wengi hivi. Nasikia kufurahi sana. Najua kazi nzuri inaendelea. Na ninaona tumejaa hapa tayari. Sijui nyinyi mnafikiriaje? Ni kupanua? Na Mungu bado ataijaza, mtafanyaje? Mtazidi kupanua. Basi kama mko tayari ni sawa. Hiyo ndio upako nitakiri hapa leo. So I think we are blessed to see what God is doing here.
Tumebarikiwa kuona yale ambayo Mungu anatenda hapa.
And God bless you, the leaders who are here.
Mungu abariki viongozi waliopo hapa.
And God bless the men. Let me see the men who came for the men's conference. Let me see if you can.
Mungu abariki wanaume waliokuja katika kongamano, niwaone kwa mikono.
Chrisco Church Chwele was the second high, had the second highest number.
Kanisa la Kristo lilikuwa la pili kuleta watu.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen. It's a good sign. Yeah. Amen. So,
Amen.
Mama is here.
Mama yuko hapa,
I want her to greet you.
nataka wasalimie,
Then I'll be able to continue.
nitaweza kuendelea.
Maybe before Mama, let our sister greet you.
Wacha dada yetu awasalimie.
Sister Catherine Temba is one of our key people in the intercessory ministry back at Kimilili.
Ni mhusika mkuu katika timu ya maombezi huko Kimilili.
That's her comments today.
Mimi ninaona ni tunuku kubwa sana, kwanza kuweza kutembea na wazazi wangu. Najua mkiwa wengi kwa nyumba, wako watu wengi, and I believe there are those who are better than me, lakini wazazi waliona ya kwamba leo watatembea na mimi.
Najua kuna wengine ni bora kuniliko.
Si ni tunuku kubwa? Therefore it is a very big privilege for me to come here with my parents,
Ni tunuku kubwa kwa kuja hapa na wazazi wangu.
na nimefurahi sana. Sijawahi kanyaga hapa, leo ni siku yangu ya kwanza, and I can feel the anointing.
Nahisi upako.
Ninaitwa Catherine, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na ninahudumu kule Kimilili CHRISCO Church, na ninashukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta, na Mungu awabariki na awapanue.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kama mnaniona, wacha tusalimiane hivyo. Yes. Bwana asifiwe. Yeah, I want to take this opportunity
Nataka nichukue fursa hii
to thank God who has made it possible for us to be here.
kushukuru Mungu ambaye ametuwezesha tufike hapa.
Indeed, this is the day that the Lord has made,
Hii ni siku ambayo Bwana ameitenda,
that we may rejoice and be glad in it.
tufurahie ndani yake.
Thank you, Pastor na Mama,
Asante mchungaji na mama
for inviting us to be here this day.
kwa kutualika tuwe hapa leo.
We feel so, so humbled of what God is doing here.
Tunahisi kunyenyekea kwa yale ambayo Mungu anatenda hapa.
First, the beauty of the church.
Urembo wa kanisa mwanzo.
May the Lord beautify your homes,
Wacha Mungu arembeshe boma zenu,
your careers, your jobs,
kazi zenu na taaluma
as you partake of the blessings in the house of the Lord.
mnaposhiriki baraka katika nyumba ya Bwana.
Pastor has said that men took the lead. Okay, they were number 2.
Mchungaji amesema kwa idadi wanaume walikuwa nambari 2.
Wamama mpo?
Tupo
Mulikuwa wengi pia pia. I'll check the records.
taangalia
So come 2025,
mwaka ujao,
let us be prepared.
tujiandae, tukuwe tunaunganika,
Let us cooperate so that we shall be even the first.
tutakuwa wa kwanza.
It is possible, isn't it?
Inawezekana, sivyo?
Hallelujah.
Amen.
I also was listening carefully to what Pastor was saying, the battles that you have gone through and the victories that the Lord has given you.
Nimekuwa nasikia kwa makini vita ambavyo mmepitia na ushindi ambao Mungu amewapatia.
We really thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hayo.
And I was just being reminded of a scripture in the book of Isaiah 40,
Nilikuwa nakumbushwa kifungu Isaya 40
verses from verse 29.
kuanzia mstari wa 29.
It's a scripture you all know,
Ni kifungu ambacho mnakijua.
that he gives strength to the weary
Anapeana nguvu kwa wale waliochoka,
and increases the power of the weak.
na yeye humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo.
Even youths grow tired
Hata vijana watazimia na kuchoka, watazimia na kuchoka,
and weary, and young men stumble and fall.
na vijana wataanguka.
But those who hope in the Lord,
Bali wale wamngojao Bwana,
CHRISCO CHWELE, those who hope in the Lord.
wale wamngojao Bwana,
And we are the people that hope in the Lord, isn't it?
sisi ni watu tunaomtumainia Bwana,
That he will renew their strength.
watapata nguvu mpya,
They will soar on wings like an eagle.
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio
They will run. They will and not grow weary.
wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
They will walk and not faint. So this is your portion this day.
Hii ni nafasi yako siku ya leo.
That even as I see, you're not on the walking, and therefore you're not planning to faint.
Ninapokuona hivi, wewe haupangi kuzimia.
But you are the eagles that you are running and soaring up.
Wewe ni tai, unakimbia na unapanda juu.
As a church in CHRISCO Kimilili, we decided to be guided by the scripture in Philippians 3:13.
Kama kanisa Kristo Kimilili, tuliamua kuongozwa na kifungu katika Wafilipi 3:13.
And we decided to progress.
Tuliamua kusonga mbele.
And God has done so many things to us.
Mungu ametutendea mambo mengi kwetu, ametenda mengi sana, hata sisi tunashangaa.
He has done so much that even we marvel. So even when you decide to be those who will run,
Ukiamua wale ambao watakimbia,
run together,
kimbia pamoja, Kimbia kwa pamoja.
Run together. Praise the Lord.
Amen.
Let there be none who will be feeble among you,
Tusiwe na mmoja wapo atakayechoka,
the one who will be left behind.
yule ambaye atawachwa nyuma.
But the way I'm seeing this work,
Jinsi naona kazi hii,
I can see all of you are on the run.
naona nyinyi wote mko mbioni, nyinyi wote mnapaa.
All of you are flying. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda sana ninavyopenda pasta wenu na mama. Saa zingine nasahau ni wachungaji Chwele, saa zingine na wa assign duties, na tuko wengi huko Kimilili. But you see, when you start thinking of Sister Masibo, Pastor Masibo, it shows they are very special.
Ukianza kufikiria dada Masibo na Pastor Masibo, inaonyesha wako spesheli sana.
And all of you are very, very special.
Nyinyi wote ni watu wa spesheli.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
If you're meeting us for the first time,
Kama unakutana nasi kwa mara yako ya kwanza,
my name is Francis Ademba.
ninaitwa Francis Ademba,
Mama is called Jane Ademba.
mama anaitwa Jane Ademba.
Professionally, we are teachers.
Kitaaluma sisi ni walimu.
And I served as a teacher for about 10 years
Nilitumika kama mwalimu kwa miaka 10
and then resigned to do the work of the Lord.
na nikawacha ili nifanye kazi ya Mungu.
Mama served as a teacher for some time
Mama alifanya kazi kama mwalimu kwa muda.
and then has worked in the education office for several years
Amefanya kazi katika ofisi ya elimu kwa miaka mingi.
and then served in the county government of Bungoma
Pia akafanya kazi katika county government ya Bungoma kwa miaka mingi pia.
also for several years. And she gracefully retired in April this year.
Yeye alistaafu kwa neema mwezi wa 4 mwaka huu.
Amen. She's an ordained pastor,
Yeye ni mchungaji aliyepakwa mafuta.
and she's also a doctor academically.
Yeye pia ni daktari kimasomo.
Amen. So we are blessed with 3 biological children.
Tumebarikiwa na watoto watatu wa kuwazaa.
Our firstborn is married.
Kifungua mimba wetu ameolewa.
They stay with the husband in Eldoret
Wanaishi na mumewe Eldoret.
and serve the Lord there.
Wanahudumia Mungu kule.
Our second born is also married.
Mzaliwa wetu wa pili pia ameolewa.
She's also a girl.
Yeye pia ni msichana.
And also they stay in Eldoret and Nairobi at the same time.
Wanaishi Eldoret na Nairobi kwa wakati mmoja.
Because she works in Eldoret, the husband works in Nairobi.
Anafanya kazi Eldoret, mumewe anafanya kazi Nairobi.
Our last born is a boy,
Kitinda mimba wetu ni mwanaume,
and he works in Nairobi
anafanya kazi kule Nairobi, anaishi kule.
and stays there. Amen.
Amen.
So we stay, the two of us, in our home
Tunaishi sisi wawili katika boma letu
and with Jesus Christ.
na Yesu.
Amen.
Amen.
We don't quarrel. We have no tension.
Hatugombani, hatuna ile msukosuko.
We are strong. We are blessed.
Tumetiwa nguvu na tumebarikiwa.
Amen.
Amen.
God can do the same to you.
Mungu anaweza kukutendea hayo pia.
Don't quarrel with your wife.
Usigombane na mkeo.
We are boasting how many years in about 34 years in marriage.
Tunajivunia miaka karibu 34.
We have never fought.
Hatujawahi pigana, hatujawahi tusiana.
We have never abused one another. Disagreement, we have disagreed.
Tumewahi kosana, kutoelewana,
Disagreed. Yeah, but we've never fought.
lakini hatujawahi pigana.
And we are not planning to fight.
Na hatupangi kupigana.
Yeah. Praise the Lord.
Amen.
So we love Jesus,
Tunampenda Yesu.
and we are blessed to be serving him.
Tumebarikiwa kumtumikia.
This is 5th anniversary.
Ni mwaka wa 5.
It's just about a few days. We were arguing, somebody was asking us, your church in Chwele is how old? We were saying 3 years.
Mtu alikuwa anatuuliza kanisa lako la Chwele na miaka ngapi? Tukasema miaka 3.
3 years.
Miaka 3.
But we are just happy to see what God is doing here.
Tunafurahia kuona yale ambayo Mungu anatenda hapa.
Amen.
Amen.
Because it's like you are 10 years.
Ni kama mko miaka 10.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you are growing, ile growth yenu sio ile juanga ule mtoto kitambo aanze kutambaa, ameanza kutembea, kitambo aanze kunini, ameanza kukimbia. That's what is happening to you.
Hiyo inatendeka hapa Chwele.
So the verse Mama has read for you in Isaiah 40,
Kifungu ambacho mama amewasomea katika Isaia 40,
from verse 28 to 31, you carry it home
uibebe uende nayo nyumbani.
and use that speed.
Itumie hiyo kasi.
Amen.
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 So the brethren know that we are here,
Wapendwa wanajua tuko hapa.
and they sent us with your love. You receive it?
Walitutuma na upendo wao, mnapokea.
Yeah, so this is fifth anniversary. 5 is number of grace.
Nambari 5 ni namba ya neema.
And grace means God gives you what you don't qualify for.
Neema inamaanisha unapewa kitu ambacho haujastahili.
Gives you more.
Anakupatia zaidi.
Takes you where you didn't expect.
Anakupeleka pahali ambapo haukutarajia.
Praise the Lord.
Amen.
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 So I want to share the word of God.
Nataka nishiriki neno la Mungu.
And I've given it a topic,
Nimeipea mada
the Lamb of God
mwanakondoo wa Mungu
who takes away the sin of the world.
anayeondoa dhambi za ulimwengu.
Lamb of God.
Mwanakondoo wa Mungu.
Say the Lamb of God.
Sema mwanakondoo wa Mungu.
I want us to read John chapter 1 and verse 29.
Nataka tusome Yohana 1:29.
John chapter and verse 29.
Yohana 1 mstari wa 29.
The Gospel according to John.
Injili kulingana na Yohana.
Are you there?
Uko pale?
Can we read together?
Tunaweza soma pamoja.
Is somebody there? I want us to read together. We read up to verse number 32, then we jump again.
Tusome hadi mstari wa 32 kisha turuke tena.
From we read today, John
John saw Jesus coming toward him and said, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world.
said, "Behold, away the sin of the world." Verse 30, this is he whom I say, after me cometh a man which is far before me, he was before me.
This is he whom I say, after me comes a man who is preferred before me, for he was before me.
Verse 31, and I knew him not, but that he should be made manifest to Israel.
I knew him not, but that he should be made manifest to Israel.
Therefore,
Therefore I come baptizing with water.
water. Verse 32, and John bore record, saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it abode upon him.
And John bore witness, saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and
Jump to verse 34. And I saw and bore record that this is the Son of God. And again the next day, after John stood, and two of his disciples, and looking upon Jesus as he walked, he said, Behold the Lamb of God. Behold the Lamb of God.
Tazama mwanakondoo wa Mungu.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Bless your word as we share it this afternoon.
Bariki neno lako tunapolishiriki mchana wa leo.
Use me as a vessel in your holy hands.
Nitumie kama chombo katika mikono yako takatifu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
So the Bible says here
Biblia inanena hivi,
that John, who was a prophet of God
Yohana aliyekuwa nabii wa Mungu,
and a mighty preacher of the gospel,
na yeye alikuwa mhubiri mkuu wa Injili,
that he was preaching
alikuwa anahubiri,
and he was baptizing people,
alikuwa anawabatiza watu pia, kubatiza watu kwa kutubu.
the baptism of repentance. In other words, he was helping people to repent of their sins
Alikuwa anasaidia watu watubu dhambi zao
as they wait for the coming of the Lord Jesus Christ.
wanaposubiria kujia kwa Yesu Kristo,
Or we can say the manifestation of Jesus Christ.
kujidhihirisha kwa Yesu Kristo.
And one day when he was preaching,
Siku moja alipokuwa anahubiri,
and he looks and sees Jesus coming,
anatazama na anaona Yesu anakuja,
and he tells Talked, and the people that were around him heard him saying,
Akasema, na watu waliokuwa wamemzunguka wakamsikia akisema.
and he said, "Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world."
Akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It's a great revelation.
Ni ufunuo mkuu.
As you read in other versions, it says, looking at Jesus, he said, "Behold, the Lamb of God."
Inasema, tazama mwanakondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Who takes away the sin of the world.
Aondoaye dhambi za ulimwengu.
Now, I want maybe to take you back to the Old Testament.
Nataka nikurejeshe kwa Agano la Kale.
Can I get two brothers here?
Nataka ndugu wawili hapa.
Let me get two brothers here. Acha, Pastor Webaki, help me get two brothers.
Wacha nipate ndugu wawili.
Wacha mkuje hapa. Wacha muangalie umati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, in the Jewish sacrificial system,
Katika ile kutoa kafara kwa Wayahudi,
the Jewish sacrificial system,
pale walipokuwa wanatoa kafara kwa Wayahudi,
Bwana asifiwe sana. Now, assuming this brother,
tunakisia huyu ndugu
in the Jewish sacrificial system,
katika mpangilio wa kutoa kafara kwa Wayahudi,
assuming this man of God,
tunakisia huyu mtu wa Mungu,
that this is sin he has committed.
hiyo ni dhambi ambayo ameifanya.
This is sin.
Hiyo ni dhambi.
Whatever you can think of. Maybe he has killed somebody, or he has taken somebody's wife,
Labda amemuua mtu, amechukua mke wa mtu,
or he has slapped somebody.
ama amempiga mtu kofi.
Whatever you may think, this is sin.
Kile tu ambacho unaweza fikiria, hiyo ni dhambi.
Now, God is against sin.
Mungu yeye hapendi dhambi.
And God judges sin.
Yeye anahukumu dhambi.
So, what happened in the old Jewish system,
Kilichotendeka katika mpangilio wa Wayahudi,
assuming this brother, I want you to bend like this.
nataka uiname hivi.
This brother is a sheep.
Huyu ndugu tukisie yeye ni kondoo,
And this man has sinned.
na huyu ndugu ametenda dhambi.
So this man would bring the sheep to the house of the Lord,
Huyu angeleta kondoo kwa nyumba ya Mungu,
and the priest would pray for him.
na kuhani angemwombea.
And as he puts his hand here,
Anapoweka mkono wake pale,
it would be taken that the sin has left him and the sin has been transferred on the sheep. This man of God is free now.
huyu mwana mtumishi wa Mungu sasa yuko huru.
And then this sheep would be slaughtered.
Hii kondoo ingechinjwa.
So it would mean that the wrath of God that was supposed to fall on him now has fallen on this sheep.
Inamaanisha ya kwamba hukumu ya Mungu ambayo ingekuwa kwake inapelekwa sasa kwa kondoo.
So the sheep dies.
Kondoo inakufa.
And this man is forgiven.
Huyu mtu anasamehewa.
It is assumed he has not committed sin.
Inakisiwa sasa hajafanya dhambi.
That is in the old Jewish system.
Ni katika Agano la Kale la Wayahudi.
I want you still to stand here. Msimame bado hapa nyuma.
Nataka bado msimame pale.
Kaa tu na hiyo bag, mkae tu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you see what is happening here.
Unaona kile kinachotendeka hapa?
That it is assumed that this sin has been transferred on the animal,
Inakisiwa ya kwamba hii dhambi imepelekwa kwa huyu mnyama, na sasa mnyama anakufa.
and therefore the animal dies. The animal has to lose its life.
Mnyama lazima ipoteze maisha yake.
And then this brother is spared.
Huyu ndugu anawekwa huru.
Praise the Lord.
Amen.
That's in the Old Testament.
Hiyo ni katika Agano la Kale.
So the animal takes the punishment
Mnyama anachukua ile hukumu
that was supposed to be on that man of God.
ambayo ilikuwa kwa ule mtumishi wa Mungu.
Now John is looking at Jesus and he says, "Behold the Lamb of God
Yohana anamtazama Yesu na anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu
that taketh away the sin of the world."
aondoaye dhambi za ulimwengu.
Praise the Lord.
Amen.
So Christ In the same way was sacrificed
Kristo katika njia hiyo akatolewa kafara
to take away the sin of the world.
kuondoa dhambi za ulimwengu.
He was sacrificed in the same way
Alitolewa kafara kwa namna hiyo
so that he can take away our sins,
ili aondoe dhambi zetu,
the sin of the world.
dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
I want one sister to come. I saw the sisters in white. Where?
Nataka mwanadada akuje. Niliona wanadada waliovalia nyeupe.
Kuja, kuja tu hapa. Kuja, kuja upande hii.
Akuje.
Tunaweza chukua ile kitambaa ile. Kwa kitambaa nyeupe pale. Tunaweza kuchukua. Alafu kuja na kakibeti kamama. Kama unaweza kupata kakibeti kamama, wale wanakuja. Hata wewe tafuta moja ukuje nayo. Bas. Amen. Kuja hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha mkae tu hapa karibu. Mama, weka hapa. Sasa huyu dada ni Yesu. Amen.
Amen.
Huyu dada ni Yesu.
Amen.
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 Sasa Yesu wakati when the Jews were sacrificing animals,
Wakati Wayahudi walikuwa wanatoa kafara wanyama, ilikuwa ni mfano.
it was a type. Say a type.
Mfano.
Amen.
Amen.
It was pointing to Jesus Christ,
Ilikuwa inamwashiria Kristo, mwana wa Mungu,
the Son of God, who would come to die for our sins.
ambaye angekuja atufie dhambi zetu.
Now, and this sacrifice used to take place. They would do it every year and every day.
Hii kafara ingetolewa kila mwaka, kila siku.
They would sacrifice, they would slaughter animals.
Wangechinja wanyama.
But now it was pointing to Jesus Christ,
Sasa ilikuwa inamwelekezea Kristo,
the Son of the living God.
mwana wa Mungu aishie.
So now Jesus came, and John, looking at Jesus Christ,
Yesu akaja. Yohana kumtazama Yesu,
he calls Jesus the Lamb of God.
anamuita mwanakondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Down there, when we were reading in verse around 35, he says, the Son of God. But apart from seeing that it was the Son of God, he says, this is the Lamb of God. A very deep revelation.
Anasema huyu ni mwanakondoo wa Mungu, ufunuo wa kilindini sana.
Now, assuming this is the world, the world now means all people, Wahindi, Wazungu, Waafrika, Wakikuyu, Wateso, watu gani, wote sasa ndio hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now they have seen. Hii mizigo wako nayo ni dhambi.
Amen.
Hii mizigo wako nayo ni dhambi. Wengine ni wakora, wengine tu labda ni wachawi, eh? Wengine labda ni terrorist. Sasa hizi zote ni dhambi. Sasa Yesu akachukua dhambi zao. I want you to give this sister your bags. Ashike, wacha azishike zote. Wacha tu akuwekee hapa. Zingine left, zingine right. Sins, the sin of the world.
Tazama mwanakondoo.
Sasa Yesu akachukua dhambi zetu zote. Hata wengine kabla hatujazaliwa. Hata wengine kabla hatujatenda dhambi. Jesus took our sins.
Yesu alichukua dhambi zetu.
Then what happened?
Nini kilitendeka?
Jesus was crucified. He died.
Yesu akasulubishwa akafa.
He died.
Akafa.
So because the judgment of God
Hukumu ya Mungu inahukumu dhambi.
punishes sin, so Jesus bore our punishment.
Yesu akabeba hukumu yetu.
He buried all our wewe kama ni msherati, kama ni nini, Yesu akachukua hii vitu yote akajiwekelea.
Amen. Amen.
I want you to imagine how heavy they were on Jesus. Now these people are free.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They are free. But I'll be explaining
Nitaelezea.
that even after Jesus has died,
Hata baada ya Yesu kufa,
you must have faith in this Jesus.
lazima uwe na imani katika huyu Yesu.
And you must confess him.
Lazima umkiri.
Then your sins are taken away.
Dhambi zako zinaondolewa.
You can't just stand there and assume your sins are taken away.
Huwezi simama pale na useme dhambi zimeondolewa.
You must confess.
Lazima ukiri.
You must declare Jesus Christ Lord and Savior of your life.
Lazima utangaze Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Amen.
Kindly help this sister, help her.
Msaidie huyu dada tafadhali.
And then you can sit. Then I'll just be able. Woman of God, God bless you.
Mnaweza keti na mke wa Mungu. Mungu akubariki.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
And men of God, God bless you. Lump, but when they add yeast and put in an oven, then it inafura, inakuwa kubwa hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu kama huyo nataka kukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi asante, weka tu mkono chini. Nataka ufunge macho, utarudia ili ombi. Sema, Mungu Baba, siku ya leo ninatambua mimi ni mtenda dhambi, nimepungukiwa na utukufu wa Mungu. Siku ya leo ninakukaribisha Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Ninaokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ndugu huyu. Tazama umemleta kwa ibada hii, na asante Roho Mtakatifu kumshawishi hata kukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, msimamishe, mdumishe, mpe kiu ya neno. Wacha neema yako ipate kumtosha katika kila hali ya maisha yake, juu ya jamii yake, wajukuu wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninamfunika kwa damu ya Yesu, na kutokea leo amefanyika kuwa mmoja wa jamii ya Mungu. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya huyu Richard. Asante, wacha ukae, viongozi wataongea pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. So I want to make a prayer for you. Just lift up your right hand.
Nataka kufanya ombi, inua mkono wako wa kulia.
Father, in the name of Jesus, I bring these dear ones before you.
Baba, katika jina la Yesu, naleta hawa wapendwa mbele zako.
I thank you for bringing them to this church and to this ministry.
Asante kwa kuwaleta katika kanisa hili na kwa huduma hii.
I stand here to bless them.
Nasimama hapa kuwabariki.
I stand here to declare that they are blessed, that they are strong, they are healthy in their spirits, in their souls, in their minds, in their bodies.
Nasimama hapa kutangaza ya kwamba wamebarikiwa, ya kwamba wametiwa nguvu, lakini wako na afya katika nafsi zao, katika roho zao, katika mawazo yao, katika miili yao, zaidi ya washindi kupitia Yesu Kristo.
They are more than conquerors through Christ Jesus. They will prosper spiritually.
Wataweza kunawiri katika hali ya kiroho, wataweza kunawiri katika hali ya kiasilia, katika kifedha.
They will prosper materially, financially. I ask for divine provision for them in the name of Jesus.
Nauliza ukupeanaji wa kiungu kwao katika jina la Yesu.
Bless the work of their hands.
Bariki kazi ya mikono yao, ukaweze kuwazidishia, ukaweze kuipanua katika jina la Yesu.
Multiply it. Expand it in the name of Jesus. Those that are standing here and their parents, provide school fees, college fees, in the name of Jesus.
Wale ambao wamesimama hapa na ni wazazi, peana karo, kazi chuo katika jina la Yesu.
Provide in the name of Jesus.
Peana katika jina la Yesu.
Father, provide.
Baba, peana,
Pave way where there seems to be no way.
fanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Those who need bursaries, those who need grants, provide.
Wale ambao wanahitaji kusaidiwa, wale ambao wanahitaji fedha, peana.
Those who need loans for study, provide.
Wale ambao wanahitaji mkopo kwa kusoma, peana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bless every family.
Bariki kila jamii, peana pesa katika kila jamii iliyowakilishwa hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Provide a source of income for every family represented here. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Move your children from minimum to maximum In the name of Jesus.
Songesha watoto wako kutoka kwa kiwango cha chini kwa Kiwango cha juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do exceeding abundantly beyond their thinking and beyond their prayers.
Fanya zaidi kwa utele, zaidi ya kufikiria kwao na zaidi ya maombi yao, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As they serve you, let each one of them be acceptable in your presence.
Wanapokutumikia, wacha kila mmoja wao kubalike katika uwepo wako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Keep them strong.
Wapatie wakiwa wa nguvu, wapatie afya, ukawatishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Give them good health. Satisfy them with long life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I decree peace in families, joy in families, goodwill in families, understanding between husband and wife.
Ninatangaza amani katika jamii, furaha katika jamii, ile matendo mazuri, kuelewana katika bwana na bibi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And the young people here, Lord, accept these young people.
Na wale vijana waliopo hapa, Baba, wakubali hawa vijana, ninawachukulia kwako, ukaweze kuwabariki katika masomo yao, ukawasababishe wafuzu, ukawasababishe wasafuzu kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kutoka darasa moja hadi lingine, kutoka kiwango kimoja hadi kingine, katika kufuzu, katika jina la Yesu.
I take them for you. May you bless them in their studies. Cause them to excel. Cause them to successfully move from one grade to another, one class to another, transit from one level to another, successfully in the name of Jesus. Preserve these young people from immorality, from drug abuse, from drug abuse, in the name of Jesus.
Hifadhi hawa vijana kutokana na uasherati, kutokana na madawa ya kulevya, kutokana na madawa ya kulevya, katika jina la Yesu.
Preserve them, watch over them day and night, in the name of Jesus.
Wahifadhi, ukawatazame usiku na mchana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Every family standing here, and they have given and labored to beautify this church.
Kila jamii iliyosimama hapa na sasa wamepeana na wamefanya bidii kurembesha hii kanisa, wacha ukaweze kuwarembesha, warembeshe, wabariki wale ambao wanafanya miradi.
May you beautify them. Beautify them. Bless them. Those that are doing projects, I pray for new strength.
Naomba nguvu mpya, naomba wakapeanie kulingana na hiyo miradi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pray for divine provision concerning those projects. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And I pray, remove fear from the hearts of your people, that they may be able to serve you, to serve you in the name of Jesus.
Baba, naomba uondoe uoga kutoka kwa mioyo ya watu wako, waweze kukutumikia, waweze kukutumikia katika jina la Yesu.
I pray for this church.
Ninaombea hili kanisa.
Thank you for this 5th anniversary.
Asante kwa huu mwaka wa 5.
Let them celebrate many, many, many anniversaries until your second coming.
Wacha washerekee miaka mingi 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 hadi utakaporudi.
Thank you for the progress so far.
Asante kwa kuendelea.
Thank you for the achievement so far.
Asante kwa yale ambayo wametimiza.
Thank you for the provision so far.
Asante kwa upeanaji.
But I stand here to ask, continue to provide.
Ninaposimama hapa kuuliza, endelea kupeana, endelea kupeana zaidi ya maombi yao, zaidi ya vile wanavyouliza, katika jina la Yesu.
Continue to provide beyond their prayers, beyond their asking. In the name of Jesus, we need more land.
Tunahitaji shamba zaidi, peana Baba.
Provide, Jehovah. We need other resources, public address equipments, musical instruments.
Tunahitaji rasilimali zingine, hata zile za kupasa sauti, vyombo, peana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Provide in the name of Jesus. In the name of Jesus. We need cars for ministry.
Tunahitaji magari kwa huduma, wachilia magari kwa jamii hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Release cars to families here. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I lose the cars to come.
Na achilia magari yaje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu,
You are awesome. You are supreme.
wewe ni mkuu, wewe ni mkuu.
You are sovereign. Thank you for Pastor Lawi and his wife.
Asante kwa mchungaji Lawi na mke wake, na wazingira kwa damu ya Yesu.
I cover them with the blood of Jesus. They were sent here.
Walitumwa hapa, hawakukuja tu
They did not just come. They were sent, and anointing by which they were sent caused them to prosper as they serve the Lord.
na upako ambayo walitumwa nayo, wasababishe wanawiri wanapohudumia Mungu, wasababishe wafuzu katika jina la Yesu.
Cause them to excel. In the name of Jesus, keep them strong.
Wapatie wakiwa na nguvu, ukaweze kuwakinga na watoto wao, ukaweze kuwakinga, uwapigane wanaopigana na wao, ukakataa yule anayewakataa, teta na wanaoteta na wao, bariki wanaowabariki katika jina la Yesu.
Defend them with their children. Defend them. Fight whoever fights them. Resist whoever resists them. Contend with him that contends against them. Bless those that bless them. In the name of Jesus. Keep them encouraged.
Ukazidi kuwahimiza, ukazidi kuwatia nguvu wanapotumikia Mungu, wasababishe wahisi viwango vipya vya upako, vipango vipya vya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Keep them motivated as they serve the Lord. Cause them to experience new levels of anointing, new levels of favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By authority, I bind forces of darkness fighting against this work.
Kwa mamlaka Ninafunga kila nguvu za giza ambaye inapigana na hii kazi.
I bind them in the name of Jesus.
Nafunga sasa katika jina la Yesu.
Any sorcerer, any witch cursing this work, I condemn his tongue in the name of Jesus.
Kila mchawi, kila mshirikina ambaye analaani hii kazi, mimi nakateta naye katika jina la Yesu.
I cancel any negative words uttered against this work.
Nafuta kila maneno maovu ambayo imenenwa, ninafuta, nafuta, nafuta kusinanwa kwa uongo katika damu ya Yesu Kristo.
I cancel them. Cancel slander. Cancel false accusations in the name and blood of Jesus. And I bless this work to grow, to expand, to prosper in the name of Jesus.
Na bariki hii kazi kukua, ipanuke, inawiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The life of every believer in this church is hidden with Christ in God.
Maisha ya kila muumini katika hii kanisa imefichwa na Kristo na Mungu, imefichwa na Kristo kwa Mungu.
Hidden with Christ in God. I cancel sicknesses, cancel diseases, cancel premature deaths.
Nafuta magonjwa, nafuta magonjwa, nafuta kifo cha mapema, nafuta katika jina na damu ya Yesu, katika jina na damu ya Yesu.
I cancel them in the name and blood of Jesus. In the name and blood of Jesus. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
They have been raising money.
Wameweza kuleta pesa, wamekuwa wanatoa pesa kwa sababu wanataka shamba.
They have been raising money because they want land. God provide the money.
Baba, peana fedha,
Provide the gold, provide the silver.
peana dhahabu.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu, wewe ni mkuu, wewe ni mwajabu, na wewe ni mkuu sana.
You are mighty. You are awesome. And you are supreme. Thank you for this wonderful day as we celebrate the 5th anniversary.
Asante kwa hii siku nzuri tunaposherehekea mwaka wa 5.
Receive all the glory.
Pokea utukufu, uinuliwe kwa hii kazi milele katika jina la Yesu.
Be enthroned over this work forever in the name of Jesus. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Everybody says amen.
Kila mtu aseme amina.
Everybody says amen.
Kila mtu aseme amina.
Everybody says amen.
Kila mtu aseme amina.
And amen and amen.
Amen na amina.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante, Pastor. God bless you.
Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Dakika kidogo tu tutakuwa tunakamilisha. Bwana asifiwe. We are blessed. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Tunapokea huo unabii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wambanati.
Oh, Wahambanati, oh, Wahambanati, siyabonga. Wahambanati, Wahambanati, oh, Wahambanati, oh, Wahambanati, siyabonga.
Wambanati.
Wahambanati.
5 years of carrying this church up to this far. We want to say, O King of Glory, that the same grace will take them even far. The same grace will take them from one glory to another. Father, we are grateful. We sanctify this cake by the blood of Jesus, even as we partake of it. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Kata keki kata.
Kata, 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 kata keki, kata, kata, usiogope.
Miaka 5
Kata, kata keki, kata, kata keki, kata, kata, usiogope. Kata, usiogope. Kata, kata, kata keki, kata.
Tunataka dadi atapea mama keti. Sisi tutakilishana tu hapa saa hii. Thank you, asante sana.
Hallelujah,
Kwa upendo mwingi tunataka tuwapee keki moja. Sunday school teachers. Wa Sunday school, walimu wa Sunday school. Nataka mchukue keki kwa niaba ya Sunday school. Mtaweza kuwapatia next Sunday ama leo sijui. Wakule tu leo. Nataka pia kukaribisha there is a house fellowship kununua plot ya Sifa Gardens. Nataka tu niwakabidhi keki moja, watakula za house fellowship. We bought that plot without any struggle and we thank God for them. Bwana Yesu asifiwe. Hii keki itakatwa na kila mtu atapokea. Bwana asifiwe. Bado tunataka tu rewind haraka. Tunataka usongeshe hapa wanapokata, asongesha hii meza pale. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu ulibeba chochote cha kuwaletea, nataka tu kuje uweke hapa. Just put at their feet. Just here. If you carry anything, if you carry
Hallelujah,
Dadi wanasimama tu, simama tu mahali ulipo, usimame tu.
Bwana kama Yesu, yeye ndiye Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. This kinywaji mahali ako. So we want it to be a bit orderly. Nataka tu kufanya ombi na kukamilisha ibada. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka tu kufanya ombi vile tumesimama hivyo. Nataka tukule. Christmas imeanza mapema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka tusimame mahali ulipo. Lord, for your servants who have ministered to us. We thank you because of their lives. We thank you because of the love that you've given them for your work, O God. We pray that you preserve them, you watch over them, dear Father. You lift them as they serve us, O God Almighty. We thank you. We declare good health upon their lives. Declare, my Father, your provision over their lives, O God Almighty. We thank you, King of all the glory. Thank you for everyone who attended this meeting. We declare your blessings upon our lives. We pray that as we continue with this month, oh dear Lord, you are lifting each one of us to another level. As we go to our homes, we pray for open heaven. We pray, my Father, to lift each one of us and remember every need amidst our lives, oh God. We will thank you for the visitors who visited us today, oh God. We speak your blessings over their lives. We thank and we worship you. Blessed is your name and mighty is your name. Thank you because of my Father, the drink. For this is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. As we are just standing there, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies, signs and wonders and miracles shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Na kuna kinywaji, reference who are distributing the drink can be able to offer it. Tangazo tu vijana, Bwana asifiwe. Vijana wale ambao wanastahili kwenda kambi, Bwana asifiwe. Nataka kualika youth wenye waliimba hapa wakuja waimbe wakati wana distribute the food. The team of youth, please come. Vijana, vijana, the team of youth that presented here, just very fast.